Yeah. Hakikisha asubuhi kabla ya kuendelea na shughuli yoyote unafanya usafi kwa hawa viumbe, mbuzi, ikiwemo ng'ombe, kwa wanyama, kwani huu usafi unawasaidia kuweka mazingira ya afya ya kwao kuwa njema, kuwa nzuri. Kama binadamu ambavyo akikaa kwenye mazingira machafu hawezi kuwa katika hali ya utulivu, pia hawa wanyama wakiwa kwenye mazingira machafu pia hawawezi kuwa kwenye hali ya utulivu. Hivyo asubuhi kabla ya kufanya mambo mengine hakikisha unawaona kama hivi. Yapo, wanapenda faraja kama viumbe wengine. Then unafanyia usafi kama hiki ni kiundi kwa ajili ya kuwekea chakula cha mbuzi. Hivyo unapaswa kuvifanyia usafi kama unavyoviona. Hapa nina mfagio ambao huo mfagio ninautumia kwa ajili ya kusafishia kiundi. Na kama unavyoona ule pale ng'ombe nimeweza kumsafishia eneo lake, na pia kuna wale wengine tutaenda kuwasafishia maeneo yao kwa ajili ya kupumzika. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya usafi kwa wanyama wako wakati wa asubuhi kabla hujaweka chakula kipya. Yep. Karibuni sana shambani, tuko pamoja, fuatilia mwanzo. Usafi sasa utahakikisha, unaona huku kwenye hizi engo huwa kuna chakula au uchafu ambao unabaki. Sasa ule unahakikisha unautoa, kwa sababu mara nyingi ukioza kama huku ndani ukikaa ukaoza unasababisha wadudu kutokea. Sasa wale wadudu ni wabaya kwa mbuzi wako. Kwa hakikisha huku kwenye hizi engo unafanya usafi vizuri, unatoa mabaki yote ili uweze kuweka chakula kipya. Yep. Kwa hakikisha hizi engo zote huku chini unafanyia usafi. Kama hivi kuna uchafu huwa unakaa kwa chini huku ya banda. Kwa hiyo ni muhimu na wenyewe kuutoa. Kwa hiyo unazama chini, unahakikisha unautoa, sababu huu nao ukioza ni mbaya pia kwa wanyama wako. Kwa hiyo unautoa vizuri, kama utakuwa umevaa gloves au utakuwa na mkono tu, hakuna shida. Kwa hiyo utautoa vizuri, then utauhifadhi sehemu hapo ndipo. Ninge sogea kidogo cameraman huko, camera woman. Sasa tumeingia kwenye banda ambalo ng'ombe wanalala au nyumba ya ng'ombe. Mbele yako hapa ni kihundi, ambacho kihundi ni kwa ajili ya kuwekea chakula cha ng'ombe, maji na supplements mbalimbali kwa ajili ya chakula cha ng'ombe. Sasa sijavaa officially chini kwa ajili ya kazi, lakini mfano ndio waoneshe hapa watu. Unaona hiki ni stool au mbolea ya ng'ombe ambayo kaiachia jana usiku. Haitaki kuwepo asubuhi kabla ya shughuli ya kuwekea chakula, unatakiwa umeshaitoa kwa ajili ya usafi wa ng'ombe. Kwa hiyo nakushauri hata unapotengeneza banda lako kwa ajili ya ng'ombe linakuwa lina slope, mfumo wa slope ambao utasaidia unapofanya usafi aidha kwa maji au kwa kufagia, utasogeza kile kinyesi au mbolea ya ng'ombe. Kwa upande kule kama unavyoona kuna tundu ambalo liko kwenye upande wa slope. Hivyo utasukuma, watashuka kule chini, eti watashuka, itashuka kule chini na utakuwa umesafisha banda lako. Kwa hiyo ng'ombe watakuwa sehemu safe na uwezo ukaona ukuta wamechafuka chafuka. Hata wakati unakuja kwa ajili ya kuwakamua maziwa unakuwa katika mazingira safi na salama. Na wanakuwa wapole, lakini mazingira yakiwa machafu huwezi kukuta ng'ombe ametulia kama huyu kamshika hivi na asifanye chochote asisumbue. Kwa hiyo basi nawakaribisha sana katika video zinazofuata, tutazidi kuelimishana zaidi kuhusiana na magonjwa, tiba na namna ya kuwahudumia ng'ombe na mifugo mbalimbali, ikiwemo bila kusahau kilimo kwa ujumla. Hivyo karibuni sana, kama hujani follow, follow ili tuweze kwenda sawa.